Ni nyumbani mwa Julius Matheka, eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos. Anajihusisha na ufugaji wa nyuki, kazi yake kuu ikiwa kutengeneza mizinga, kutunza nyuki hadi afune asali.
Kwa majina naitwa Julius Matheka Mutuku, nalima nyuki na pia natengeneza mizinga, nawekea wateja wangu mizinga, pia nawafanyia management ya mizinga zao.
Matheka anasema ipo aina nyingi ya mizinga, lakini yeye hutengeneza aina ya kisasa ya mizinga ya Langstroth.
Natengeneza kama type tatu, niko na Langstroth, niko na Kenya Top Hive na Long Hive.
Anaeleza jinsi unavyokuwa mzinga huu pamoja na unavyouweka shambani.
Hii ndio tunaita Langstroth Beehive. Ni modern na iko na compartments tatu ama three chambers. Ambayo sasa ukinunua hii mzinga, kwanza unaweka ya chini hiyo brooder, hii ndio brooder. Unaanika hiyo kwanza kwa shamba yako ama kwa mahali unaweka mizinga yako na unafunika hiyo. Unangojea sasa nyuki ziingie.
Matheka anasema baada ya miezi 3 nyuki kuingia katika mzinga, mfugaji anaweza kwenda kukagua kama asali ipo au bado.
Ukiweka ikijaa, unakuja unaangalia, unafunua. After some times unakuja unachukua hive tool yako, unainua ya katikati, unaangalia. Ukipata kama imeweka honeycomb ya katikati imejaa, unaangalia ya mwisho. Ukipata ya mwisho imejaa, unaangalia ingine, unapata sasa iko sawa. Unaenda unachukua ile kichungi yako, ile excluder, queen excluder hii. Hii shimo yake ni ndogo sana, ule nyuki mkubwa ule mama hawezi toshea hapo. Unawekelea juu hiyo kichungi yako. Ule nyuki sasa ule wa kutengeneza asali anaweza penya akuje juu. Ukiweka hiyo kichungi, unachukua ile super box. Hii ndio super box, unawekelea juu vizuri, unalinganisha vizuri, inatoshana, isiende kando. Ile kifuniko yako unachukua tena unaifunika na unaenda.
Kama wasemavyo, fuata nyuki ule asali, anaeleza jinsi maridhawa ya kuvuna asali hii.
Ukiwa na Sentifier, kuna ile inaingianga frame tatu ya stima. Unaweka frame zako ikiwa tatu, inaingianga ikiwa hivi. Unachukua brush, unatoa nyuki, unaweka hizo nini, unaweka frames ikiwa tatu, unaweka stima on. Asali yako yote inatoka ikiwa pure. Na kama una machine, unachukua kisu yako, unachukua bucket, unakata hizo honeycombs zote, unaweka kwa bucket. Unaponda ponda, unachukua bucket ingine empty. Na unachukua kichungi kama hii, unawekelea juu kwa hiyo bucket empty, hiyo umeponda ponda, unaweka juu yake. Hiyo asali inaanza kutoka tu pole pole. Asali ikitoka inakuwa pure, inaanza zile combs inaachwa juu ikiwa dry. Asali yako unaweka kwa mkebe, unaanza packaging.
Kulingana na Matheka, mabaki ya asali kama vile nta au wax ni faida.
Ile combs imebaki zile dry, unaweza weka kwa sufuria, uchemshe, uweke maji kiasi tu. Wax itakuja juu, hizo waste zingine zitaenda chini. Ile itakuja juu, hiyo ndio bee wax. Na hii ndio tunaita bee wax. Itatokea kitu kama hii. Hii ni bee wax.
Ili kuwavuta nyuki kuingia katika mzinga, Matheka anaeleza utapaka mzinga rangi ya njano pamoja na nta au wax ulopata baada ya kuvuna asali.
Nyuki wanapenda rangi ya yellow sana. Na ndio maana umeona mizinga yangu nimepaka rangi ya yellow, ndio bee wax iko yellow. Na wakati umeweka mzinga yako pale kwa miti ama kwa fyeli yako, nyuki zikiwa zimepepea kule juu, zinavutiwa na hiyo rangi ya yellow. Zinaona, hey, kumbe pale kuna nyumba na zinaingia.
Pia anasema ili waishi kwa muda mrefu katika mzinga, mkulima azingatie kati ya mikakati na ahakikishe kuwa Kuna maji na miti yenye maua karibu. Wengi wa wakulima wamefaidi mafunzo yake kama anavyoshuhudia mkazi.
Na tangu tujuane na Julius ametusaidia sana. Tuliweza kuweka hii mizinga tangia mwaka uliopita mwezi wa 5, Mei tarehe 10. Na kuanzia wakati huo ni kama mwaka moja na mwezi mmoja. Na tumeweza kuharvest mara tatu. Kwa hivyo kile ninaweza kusema ni kwamba asali hakuna biashara ambayo iko na faida kama biashara ya asali. Kwa sababu hizo nyakati zote tatu ambapo tumeweza kuharvest, hakuna siku tumekaa ama tumeishi na hiyo asali hapa ikakosa wateja.
Wanunuzi kadha hufika nyumbani kwake kununua mizinga anayoiuza kwa bei ya shilingi 6,000 na 30,000 kwa iliyo na nyuki tayari.
Nilikuwa nataka kama 20.
Kama ukinunua hiyo nitakupatia smoker kama hii mpya, nitakupatia nguo, nitakupatia bee brush na hive tool kama hii. Alafu installation huwa nawekea wakulima bure, utaenda mpaka kwako kuwekea. Na mzinga moja kama hii inaenda na 6000. Kuna wengine huwa wanapenda kununua mzinga kama iko complete, iko colonized, fully colonized, iko na nyuki. Pia hiyo hata mimi nauza ikiwa na nyuki kama unataka. Naweka kwangu, ukija unaniambia nikuuzie mzinga ile iko na nyuki. Hiyo tunauza na ni pesa hiyo, juu mzinga moja unaweza uza na 30,000.
Wanashuhudia soko ya asali ipo kuanzia kijijini hadi mjini, huku wakiuza 1,000 kwa kilo. Mkulima sio lazima kuanza ufugaji nyuki kwa mizinga aloinunua, bali anaweza kujitengenezea na baada ya kuuza asali akajipa mizinga ya kisasa.
Unaweza jitengenezea mzinga, uokote mbao, utafute mabao, uunganishe, uweke kifuniko. Hiyo itakuwa ukiweka kwa nini kwa shamba yako itakuwa beehive na nyuki zitaingia. Ukiharvest utapata asali. Sasa ubaya wa mzinga kama hii ikiwa bila hizi frames ama bila hii excluder, utapata asali yako imechanganyika na zile maggots. Mama ako pale, bee queen. Sasa ukimchokoza nyuki zinaweza hama.
Akili kichwani.
Hakuna ile siku utanunulia nyuki chakula ama ununulie nyuki.
Quinton Musyoka, Undugu TV.